Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 4 Mei 2022, siku ya Jumatano ya wiki ya tatu ya Pasaka. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni kuhusu mkate wa uzima. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 35 hadi 40. Yesu aliwaambia, "Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Na mapenzi yake yeye aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho." Neno la Bwana. Ndugu zangu, watu walimtafuta Yesu ili awape mkate. Yesu akatumia fursa hiyo kuwafundisha habari ya mkate wa uzima wa milele. Yesu anaanza kujitambulisha yeye kama mkate huo wa uzima. Yohane sura ya 6 aya ya 35. Yesu alikuwa tayari kuwapa mkate huo wa uzima ambao ni mwili wake. Katika kila adhimisho la Ekaristi Takatifu, Yesu anatuambia, mimi ndimi mkate wa uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yohane sura ya 6 aya ya 35. Hata sisi kama watu hawa, mara nyingi tunamtafuta Yesu kwa ajili ya mahitaji ya kimwili kama vile mali, vyeo na elimu, mambo ambayo kwa yenyewe ni mazuri lakini ni ya kupita, huku tukisahau mahitaji ya mwili ya kiroho kama vile fadhila, toba, neema na uzima wa roho zetu. Yesu anatukumbusha kwamba tufanyie kazi mambo yenye kuleta uzima wa milele. Kwa habari ya chakula, Yesu anatualika tumuendee yeye ambaye ni mkate wa uzima, ili tusione njaa kabisa, na tumwamini ili tusione kiu kamwe. Ndugu zangu, kumuona Yesu sio kumwamini. Wapo waliomuona na hawakumwamini, bali walionyesha uhaba mkubwa wa imani. Kwa upande wetu, tunapomuona katika maumbo ya mkate na divai, upofu huu wa kiimani unatufanya tushindwe pia kumuona yeye Kristo aliye kweli katika maumbo hayo. Yesu kwa kutofurahishwa na uhaba wa imani yetu, anatuambia pamoja na watu wale, lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Yohane sura ya 6 aya ya 36. Wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Yesu Kristo atujalie imani ili tuweze kuamini kweli uwepo wake katika maumbo haya ya mkate na divai. Yesu anaahidi kutomtupa nje mtu yeyote amwendeaye. Hivyo sote tumwendee tupate kuonja upendo wa Mungu kwetu aliyotupenda bila kipimo na ambao anaudhihirisha katika huyo mwanaye. Ni mapenzi ya Mungu kwetu kwamba tusipotee, bali tumwendee Kristo ili tupate uzima wa milele, naye atufufue siku ya mwisho. Yesu anatufunulia fumbo la Ekaristi bila kupindisha wala kumumunya maneno. Anatueleza moja kwa moja kwamba yeye ndiye mkate wa uzima. Maneno haya ni magumu na bila imani ya kweli hakuna awezaye kuyapokea, bali tukiamini kwamba yeye ndiye kweli mkate wa uzima Ndipo tutakapoweza kuelewa na kuonja upendo huu wa Mungu kwetu usiopimika. Ukiendelea kusoma Injili hii kuanzia sura ya 6 aya ya 60 mpaka ya 71, utaona jinsi watu walivyoelemewa na ujumbe wa Kristo. Walifikia hatua ya kukata tamaa na kumwacha, lakini waliobaki katika kumwamini walibaki sio kwa sababu walielewa, bali tu kwamba walimwamini. Nasi tusitafute zaidi kuelewa fumbo hili, bali zaidi kuamini na kumpokea kwa heshima na shukrani. Maneno ya Kristo, mimi ndimi mkate wa uzima, yanayopatikana katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 35, hayawi bure kwetu, bali katika kila misa takatifu, kila adhimisho la ibada ya misa takatifu, mara tu baada ya mageuzo, tunatangaza kwamba hili ni fumbo la imani yetu. Katika maneno hayo tunamaanisha kwamba sio kwa akili zetu, bali ni kwa imani tu ndio tumeweza kupokea na kuliishi fumbo hili. Kwa imani hiyo tunafahamu bayana kwamba katika mageuzo uhalisia wa mkate na divai hugeuka kuwa mwili na damu halisi ya Kristo, huku maumbo yake yakibakia kama mkate na divai. Tunapompokea Yesu katika Ekaristi tunapata uzima kama chakula cha kawaida kinavyoupa uzima mwili. Neema tunayopata kila tunapopokea Ekaristi inatujaza furaha kuu ikiwa tumejiandaa vema. Tukipokea Ekaristi tukiwa tumejiandaa vema, inakuwa kwetu suluhu ya changamoto zetu, kinga dhidi ya mauti ya kiroho na chakula cha uzima wa milele. Kristo Yesu alikuja kwetu ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Yohane sura ya 10 aya ya 10. Uzima huo tunaupata kwake yeye ambaye ni chakula cha uzima na ametuachia katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Nipende kutoa wito kwetu sote tumpokee Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Tukumbuke wazi kwamba anayempokea bila kustahili anaipokea hukumu yake mwenyewe na kwamba anayo hatia ya mwili na damu ya Kristo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 27. Karibuni kwa chakula cha uzima, tupate uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Godfrey Frederick Mkwe wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.